Sio kwamba zipo nyingi ila nyingi sana zinatokea Nigeria,
Au za wadada. Eh, au
Je, Ethiopia ile
Ethiopia, na ndio maana kama hata kama sema katikati mimi nilikuwa na janga la hii ndo kufuatilia mambo ya ndoa, na ndio maana ukaona Anko Nzala yupo Nigeria.
tunawaogopa.
Kipindi kile Anko Nzala yupo Nigeria, mimi niko kwenye Kigoma ndo nafunga ndoa.
Okay. Kwa hiyo Nigeria wako fresh.
kanaenda Ethiopia.
Kwa pengine ungekuwa wote.
Ya, kwa hiyo ile kama isingekuwepo ndoa tungekuwepo wote Nigeria, ila kwa sababu mimi nilikuwa na jambo langu la ndoa, kwa hiyo siwezi kusema Anko Nzala siende kwa sababu mimi na nini, anaenda, mimi naendelea na mambo yako, anaenda na huko anaenda.
Nao.
Ya, ila nchi Nigeria kuna Ethiopia hapo, Mungu akijalia tukishamaliza kila kitu tunajiandaa na kuna safari za Kenya.
Okay.
Ya, kwa hiyo safari zipo nyingi sana za nchi za nje.
Sawa.
Zile content zako za kuwapiga watu ndosi ile ba. Isha kutokea watu wakikutana na wewe afu wakawa na kuogopa kusogelea huyu.
Nimewaza.
Si akanipa moja.
Unajua
Betting ngai.
zile content nilizokuwaga napigaga kipindi kile namtishia Anko Nzala, ikawa kiboko ya watoto. Kwa hiyo kama mtoto alikuwa anywi uji, mamake pulaji hata anipe 2000, bana shika weka bando njoo nyumbani.
Ah, wazazi. Ila wazazi.
Ukawa unaenda bwana.
Tasikia jana mwanangu ngumu kunywa uji bana, shika bando njoo. Kaka akiona uji anakunywa, anajua uji anakunywa fresh.
Basi jiandae.
Sawa.
Mimi niseme tu sikiliza.
Mi natamani tuangalie
Mimi niseme tu jiandae kwa
kijana.
miezi kadhaa kwa huenda tukawa tunakutumia kwa ajili ya mambo yetu fulani fulani. Uzuri
Petit, mbona lakini unapenda kunizalilisha mbele ya umma wa watu?
Mwana atakuwa hapati tabu.
nimesema tu jiandae yani.
Ila kweli
Tunaona.
Sisi tunachomwomba Mungu ni kwamba atuzalie mtoto ambaye ana kichwa kama cha kwake, kwa sababu hata kwenye kushuta tutamsumbua sana.
bana.
Kama
Kwa hiyo ya tutakuwa naambia baba pumzika, tupe mtoto.
Kwa mtatumia na mtoto. Jamani. Mbona mnataka mtuchoshee
haya mambo unayapokea?
Kwa hiyo anataka nipate mtoto wa kufanana naye.
watoto?
Unayapokea?
Na mimi naomba nipate mtoto wa kufanana na mama yake.
Oh, mashallah.
Naye amehamisha goli.
Ili nizidi.
Sasa ndio hivyo wanasemaga hautopata kile unachokitaka. Sawa.
Unapata unachostahili.
Kile kinachokustahili ndicho utakachokipata. Tuangalie kidogo basi kazi ambazo zinafanywa na bwana harusi mpya mjini hapa. Tuangalie alafu tukirudi nadhani tutakuwa tunaondoka zetu. Sasa sijajua tunaenda kwenye kikao cha kuambia waende honeymoon ama what.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha. Maana sio kwa huu mnara ulioingia.
Yaani wewe mwanangu, kati ya mimi na nani mwenye sura ya mama?
Sura zinajieleza kabisa, sura ya mauzo kabisa, hapa lipsidenda kabisa. Mimi ndo sura ya mama baba. We sura ya mama eh.
Mimi ni sura ya Bolti. Mwanamke, mwanaume yoyote lazima request. Haya, tuweke mikazo.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Mwenzangu wewe umezidi.
Wewe. Hii.
Game ishaisha.
Hii.
Maana sio kwa huu mnara ulioingia.
Sura ya baba.
Sura ya mama.
Sura ya baba.
Sura ya mama.
Sura ya baba.
Lipsibenda.
Umezidi.
Wewe ndo umezidi.
Hata usipocheka Mungu anaangalia moyo.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu. Sikiza.
Kuna namna mnaweka watu katika mgogoro na Mwenyezi Mungu muumba.
Kweli. Kweli kabisa mnatutendesha dhambi jamani.
Hebu fikiria mwanamke mjamzito aangalie video kama hiyo, unataka afanye nini? Acheke, asikitike.
Ndio maana utakuta comment mwingine akwambia kucheka nataka ila Mungu nisaidie.
Kiukweli, kiukweli kabisa mnatutendesha dhambi kwa sababu Sasa tunafanyaje? Ndo hivyo. Lakini Mungu anajua kile ambacho kinawasilishwa kwamba ni katika tu ku refresh minds, kupeana umri mrefu zaidi. Tunataka kwenda nyumbani tukapumzike, ni Friday, tunatakiwa urudi nyumbani mapema. Bwana harusi ndoa bado mpya, afu jamani, sio mnamrudisha huu saa 2 saa 3 jamani, mnakuwa kama mnataka kuiharibu hii ndoa.
Na hivi shemeji mpole au sio mpole?
Jamani.
Sio mwongeaji mpole sana.
Ayu, mpole yule.
Aongeagi yule mpole.
Yule mpole mimi nakwambia.
Ni muha?
Vita. Vita ni vita.
Amna. Ubishi tu.
Okay. Yule akija kukubishia kitu.
Ubishi. Na ni mbishi shemeji?
Yeye sio mbishi sana.
Au
Sio zingatia, sio sana.
Sio mbishi sana. Ni mbishi lakini sio sana.
Zingatia.
Yaani hajafika ule kusema huyu pasua kichwa huyu sana.
Alafu mama hujavala pete ya ndoa.
Mimi nimemuuliza huyu.
Hiyo pete sisi Waislamu pete hatuvai.
Okay.
Nyie ndo mnataka mtudanganye kwamba mko single, kumbe mlishaoa jamani. Naomba hili lipitishwe. Wao wanavaa pete jamani, kwa sababu pete ni utambulisho wa kwamba hili jimbo limechukuliwa, lina mwenyewe.
Hivi machozi wakati unaondoka unaweza ukamzoom bwana harusi hapa tukakiona kichwa kama ambavyo tunakiona katika zile clip zake kwa namna yoyote, ili watu wakaelewa kweli tuko na head boy. Huyu hapo bwana harusi huyu. Bwana harusi kama unapiga kichwa ile hivi.
Jamani,
We.
tukutane Jumatatu, muwe na siku njema. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuja jamani. Tunawashukuru sana kwa
Itikia wito wetu.
kuitikia wito wetu, tumefurahishwa sana.
Yeah.